Plan. Kitu ambacho umeweza kuelezea kuanzia mwanzo, umesema kwamba hii research ambayo mlifanya muliweza kuchukua opinion ya watu wachache sana, and that's what I would like to put in a concern. Kitu kama hii haistahili kuwa a desktop research ambayo imewekwa mahali mnakaa kwa boardroom. It is better ya kwamba mupange tofauti na leo, mupange siku ya stakeholders public participation ili tuweze kuweza kuangalia Vision 2050, because tulikuwa mpaka na Vision 2030 ambayo mpaka sasa hatujajua kama imetimizwa. Pia 62 years ago tulikuwa na ile vision ya taifa la Kenya la kutoa umaskini, kutoa sijui magonjwa na mambo ya umaskini, na tunaona kwamba bado mpaka sasa hivi watu wako na umaskini, watu mambo ya ugonjwa hakuna SHA, mambo ya hospitali zifanyi kazi, na ni 62 years ago unatuambia mambo ya 2050, hospitali zimefungwa, hazina madawa, eh?
Hospitali zinafungwa, zinafungwa, hospitali zinafungwa.
Maskini bottom up haifanyi kazi, watu wamefinyiliwa, pesa zinatoka zote kwa mifuko. So what I would like ni to put across ni kwamba tafadhali pangeni mkutano mwingine, si hapa, a public participation ambayo tutaweza kukaa chini kama vile akina Wasonga. We have Wasonga, congratulations, tumekuwa naye for the last, I think, 14 years under Civil Society Urban Development Program, na tumeweza kuendeleza mambo ya civil society. So NACOPLAN hii ni vision ambayo inaitwa desktop ile ambayo iko kwa makaratasi. Sasa tuletee watu kama ni stakeholder, we have around 62 different stakeholders ambao unaweza waita, tukuwe na 3 days meeting ambayo si mahali kama hapa, kama Sarova, mahali tu mnakaa mnajienjoy, mahali mna